Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutana kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi, dada wa taifa, pamoja na Diamond Platnumz. Mange Kimambi kwa mara ya kwanza ameamua kuongea ya moyoni kuhusiana na Diamond Platnumz baada ya kuonyesha unyama akiwa Marekani na kuonyesha kwamba kweli wewe ni star. Yaani kina Alikiba, Harmonize jamani wataendelea kusubiri. Na ameandika kwa uchungu na akasema kwamba Diamond, kwa nini haujani block mimi mpaka nakuwa naona video zako kama hizi zimeniumiza kweli kweli. Ni video ambayo kiukweli watu wengi ukiangalia mastaa wengi wameikubali na kusema kwamba kwa kweli Diamond hujawahi kuonyesha unyama kama huu ulioonyesha this time, kwa sababu wanasema kwamba hata tu ndege ambayo Diamond ameweza kukodi basi ni bonge la ndege, alafu ni private jet ya gharama, kulingana na maelezo ya Mange Kimambi. Anasema kwamba sio kama zile private jet ambazo huwa na kodi akiwa huku Afrika. Huo ni unyama mwingi, alafu na magari pia ambayo yamempokea ni ya gharama kweli kweli. Kuna mtu mmoja akasema kwamba Diamond Platnumz bana yuko tayari pesa yote ambayo analipa pale kwenye Afro Nation, kwenye hiyo show ambayo anaenda kufanya kule Marekani, pesa zote zikaishia kwenye kukodi hiyo private jet pamoja na magari na kuishi kule kwa muda ambao atakaa kule USA. Kwa hiyo anasema kwamba mwamba yuko tayari yeye ajibrandi, lakini asipate chochote. Ndio kitu ambacho Diamond huwa anakifanya, au yuko lazi hata aongeze pesa zake ambazo aisha kujikusanya huko nyuma akaongeza kwa ajili ya kujibrand zaidi, aonekane ni msanii mkubwa. Anashuka ndani ya private jet na ni private jet ya gharama kwelikweli, kulingana na maelezo ya dada wa taifa ambaye yeye yuko kule USA kwa muda mrefu. Unajua sisi wengine hata hatujui gharama ya kukodi private jet kwa siku moja inakuwa ni shilingi ngapi, kwa sababu hatuna hizo experience jamani. Kwa hiyo Mange Kimambi mwenyewe anakina kusema kwamba Diamond umetisha sana. Amekuja kwa Diamond Platnumz ku comment baada ya Diamond kama amepost hiyo video na akaja kusema kwamba kwanza tuangalie kwanza hizo video ambazo Diamond ameziposti zikamchanganya dada wa taifa Mange Kimambi. Kwa mara ya kwanza anasema kiukweli, wewe kijana unatupeleka puta, licha kuwa sikupendi, lakini hapa umetisha kweli kweli. Tuangalie kwanza video.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Oh,
Yeah!
Come on,
Platinum.
Yeah, what's up? We go. Let's go kill it.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Oh,
Kabla kuangalia Mange Kimambi akasema kwamba sikupendi, ila hapa umetisha mno, hii imekaa kistaki noma I say. Halafu sio vile vijeti vya kuchoka unavyopandaga huko Afrika. Da, nimeweka i comment huku loi na nyuma. Akaweka emoji ya kulia Mange Kimambi. Anasema wewe nice uni block tu ili nikishindwa kujizuia kama hivi nisiweze kucomment chochote. Akaweka emoji ya kulia kwa mara nyingine tena. Ni kuonyesha kwamba kiukweli Diamond ameupiga mwingi. Diamond ameweza private jet, halafu unaambiwa ni ya gharama kweli kweli. Unaambiwa ni ya gharama sana, sio zile ambazo huwa anapandwa kwa Afrika ambazo zimechoka. Baada ya kusema hivyo, yasema kwamba pole mwaya Mange Kimambi, huyu ndo msanii mkubwa, mkiambiwa mkubali. Tatizo lako unakuwaga mbishi mno kumkubali Diamond, ila leo naona mwenyewe umeonyesha ku appreciate na kusema kwamba Diamond ni brand kubwa. Wasema nenda basi Manara yupo. Wasema kwamba this is how artist anatakiwa awe. Anaonyesha pia utajiri wake. Lazima Forbes wajue kwamba Diamond Platnumz ana pesa. Wakati Diamond Harmonize siku ya juzi anafanya interview alisema kwamba ikitokea Forbes wakafanya kufanya labda research kuhusiana na Harmonize kwa utajiri ambao yupo nao, walimuuliza wewe unaweza kuwa nafasi ya ngapi? Akasema kwamba ni ya kwanza. Kwa Harmonize anajikubali kwamba ana pesa kuliko msanii yoyote kutokea East Africa na Tanzania. East Africa yote hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumfika Kwa pesa. Wasi kwamba hata wa Nigeria wanajua kwamba huyu mwamba ni noma, Mange Kimambi. Wanakaa wanamuogopa kabisa, wanasema kwamba Diamond ni moto wa kuotea mbali, the way anavyojibrand, the way anavyojiweka, huyu lazima tukubali, Simba ni kiboko. Wasema Kimambi, sister, pole sana ise, tulishakwambia huyu ni moto wa kuotea mbali, ni maji marefu. Tatizo lako huwa hutaki kumwamini Diamond Platnumz, hapa ni hatari. Wasema kwamba hebu mwache jamani Mwambino wa Mwijaku. Wasema kwani yeye alikwambia anakupenda? Mimi sikupendi kiukweli, hata mimi pia sikupendi Mange Kimambi. Najua unajipendekeza kwa Diamond, lakini hii ujue imekwenda. Kijana ana pesa, sio utani. Ukitaka kujua mtu mwenye pesa lazima akuonyeshe kwa matumizi, jinsi anavyoendesha maisha yake, jinsi anavyoishi. Mange Kimambi, naomba ujue kwamba huyu kijana pesa yupo nayo na anajitahidi kwelikweli kujibrand, kujiweka kistar zaidi. Wasema Mange Kimambi, ila Mange kuna saa unachekesha ujue. Hebu fungua app yako na ya vichekesho kwanza tuwe tunafurahia. Wasema Mange, tulia, sindano ikuingie. Unafikiri huyu ndo kina Alikiba wako? Hao wasiokuwa na chochote. Huyu tofauti wake na wasanii wa kutoka Tanzania, anatumia pesa kujibrandi. Wasema have you been able to rent your own apartment or you are still living under section 8? Okay, hawa ni mambo ya matangazo. Wasema Mange Kimambi, unatamani angekuwa ni Alikiba, lakini ndo hivyo, haiwezekani. Hao wasanii wako ambao unashabikia wewe hawana chochote. Kwisha dada wa taifa, pole sana, umekatika mwaya. Nasema why, kwa nini unamchukia mtu ambaye anakuumiza kila kukicha? Diamond kumchukia ni kujiumiza mwenyewe. Wewe ungeendelea tu kumshabikia na kumfanya awe msanii wako pendwa, vinginevyo wewe utaumia siku zote. Wasi kwamba why don't you just say it? Kiukweli maskini wa Mungu, Diamond anaumiza wale haters wake wote ambao wanakuwa wanamchukia. Humpendi peke yako, dunia nzima, na ikiendelea kumfuatilia utakufa na pressure hane. Wasi kwamba lazima uteseke. Yaani wewe Mange Kimambi kumchukia Diamond ni kujisumbua bure, maskini wa Mungu, pole. Lakini wasema hadi mimi nimetetemeka ise, huwa simpendi Diamond, lakini this time naona anazidi kutuwakilisha vizuri. Inabidi tumkubali tu jamani, hata kama ni kwa shingo upande, tuseme mwamba anaweza, anaupiga mwingi kwelikweli. Wasi kwamba dada wa taifa amekubali, mimi ni nani nipinge? Wasi kwamba Mange Kimambi, wewe ni kama nani kajinga kweli, nimecheka mno eti na moyo na kuuma. Wasi Mange Kimambi, Zari and Ivan started from the scratch and she is entered. Jamani, acheni watu wapambane. Diamond pia amepambana toka zero, leo hii amepata pesa, lazima muumie na wivu wenu wenyewe wapuuzi. Diamond ni mbarikiwa, this time atawatoa roho nyie. Wasema pasuka umbwa wewe, si mwenyewe sisi wenyewe hatukupendi kinoma. Yaani hivi Damange ujui, ukishashuka TZ tutakuua kabisa wewe. Roho mbaya, unaongea watu wenzio, unawatukana wenzako, unahisi ni vizuri. Wasema Mange Kimambi naye pia ni mndewa. Wanasema kwamba tumependa tu jinsi mwamba alivyoshindikana. Kweli umekubali kwamba mwamba humuwezi. Mambo yake ni ya kimataifa. Diamond ni level zingine, utasubiri sana mdogo wangu Mange Kimambi. Diamond ni mbarikiwa siku zote, atawanyosha wenye roho mbaya. Tulia, dawa ikuingie mzee. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani huko mtoka hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.